Tunaanza huko Meru ambapo polisi katika kaunti hiyo wanachunguza tukio ambalo watu wawili walifariki huku mmoja akinusurika baada ya kuanguka walipokuwa wakipaka rangi jengo moja lenye ghorofa sita katika kituo cha biashara cha Makutano. Walioshuhudia wanasema watatu hao walikuwa wanapaka rangi ukuta wa nje kabla ya nyaya zilizokuwa zikishikilia kreni waliokuwa ndani kukatika. Watu wawili walianguka huku watatu akijishikilia kwenye dirisha na kunusurika. Wakazi wakitaka idara husika kusimamia maeneo ya ujenzi kuhakikisha usalama wa wafanyikazi. Kamanda wa kaunti ndogo ya Imenti Kaskazini Ezekiel Chepkwony amesema uchunguzi kuhusu tukio hilo unaendelea.
Hao watu kweli wanakufa kiunyama, kwa sababu hata ile kitu walikuwa wanakanyanga hapo vile ilikuwa inafungwa mbaya, ndio watu hao walikufa, na wana kofia ile ya kufanya kazi na kamba, hakuna kamba ya kuzifunga, kwa hivyo walikufa kiholela.
Inaweza kuwa the machine was faulty, na tungetaka hiyo maneno ifanywe vizuri na serikali yetu. Tunajua DCI is able, tunajua the OCPD wetu, the county commander is able, na watatupea report tukiwa wakaaji wa hapa Meru Makutano.
So it was unfortunate incident ambayo haikutarajiwa, na my appeal to those who are doing construction to be very careful and take safety of the workers very seriously to avoid such an incident which occurred today.